Msimu wa kilimo 2024-2025 umewadia. Maeneo mengi nchini Tanzania wakulima wanakimbizana na msimu kuanza kupanda, na asilimia zaidi ya 90 wakulima wengi wa Tanzania bado wanapanda nyuma ya trekta ama nyuma ya ng'ombe. Hilo ni tatizo, ni moja kati ya sababu zinazopelekea kushusha kipato cha mavuno katika eneo lako unalolipanda kwa asilimia zaidi ya 90. Mimi ni mtaalamu wako Minja Kilimo na mtaalamu au bwana shamba kutoka kampuni ya Seedco, nikiripoti kutoka katika kijiji cha Basodeshi ndani ya kata ya Basutu wilaya ya Hanang. Ambatana pamoja nami katika makala hii fupi ambayo itakwenda kuangazia njia bora za upandaji na matumizi sahihi ya mbolea. Twende pamoja. Kilimo cha mahindi ni moja kati ya kilimo ambacho kinahitaji weledi na ustadi ili kuweza kuzalisha kwa tija. Na katika makala hii tutakwenda kuzungumza mambo makubwa mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni kuzingatia nafasi stahiki za upandaji. Katika kipengele hicho, wakulima walio wengi mnapanda nyuma ya trekta ama nyuma ya ng'ombe. Kitaalam hatushauri kupanda nyuma ya trekta ama nyuma ya ng'ombe kwa sababu huwezi kupata idadi sahihi ya miche ambayo inatakiwa katika eneo husika. Ambacho tunashauri ni mtumie teknolojia. Aidha utumie kamba kupanda kwa mikono kwa kamba, kama ambavyo unaona katika video hii ambapo tunamwelekeza mkulima huyo njia sahihi ya kutumia kamba ili kupata idadi sahihi ya mashimo ama ya miche katika eneo lake. Lakini njia ya pili ni kutumia mashine za kupandia. Ziko mashine za aina nyingi, na moja ya mashine ni kama hiyo unayoiona katika video hii. Hiyo ni mashine ya kupandia ambayo inasukumwa kwa mikono, haitumii mafuta wala betri. Inasukumwa kwa mikono na inapanda kwa weledi sana. Na zaidi ya hapo, kwa wakulima wakubwa tunashauri mtumie planta za kufunga kwenye trekta na kupanda kwa ufanisi. Kwa kufanya hivyo, itakuwezesha kupata idadi stahiki ya miche na matokeo yake itakupa mavuno ya kutosha. Na jambo la pili ambalo nahitaji kuwapitisha katika makala hii ni matumizi ya mbolea, matumizi sahihi ya mbolea. Kuna baadhi ya wakulima wanatumia mbolea lakini hawatumii kwa usahihi. Hawajui wanapaswa kuweka namna gani mbolea ili isiathiri ukuaji wa mbegu yake ama uotaji wa mbegu yake. Sasa twende tukamsikilize mtaalamu kutoka Seedco Tanzania. Huyu ni afisa mauzo lakini ni bwana shamba wa Seedco, akiwaeleza wakulima hawa mbinu rahisi ya kutumia unapopanda mbegu wakati huo huo unatumia mbolea ya kupandia. Nini ambacho unapaswa kukizingatia? Twende tukamsikilize mtaalamu.
Ukisha nanili unafunika kidogo. Kama unaifunika unaweka tu kwa juu, hamna shida. Kama umeifunika unaweka kwa juu. Kama haujaifunika ndio unaweka pembeni yake sasa. Umeelewana eh? Si tumeelewana jamani? Kwa hiyo
Mtaalamu anasisitiza unapaswa kuhakikisha mbolea umeifukia ndipo unapanda mbegu juu. Kwa maana ya kwamba unaweka mbolea kwanza kwenye shimo la kupandia, unafukia udongo kiasi, alafu unaweka mbegu yako juu, ndipo unafukia udongo kwa ajili ya mbegu kuota. Hakikisha mbolea haigusani na mbegu. Ikigusana na mbegu, uwezekano wa mbegu hiyo kutokuota ni mkubwa. Lakini njia ya pili ameeleza, unaweza usifukie mbolea, badala yake ukaweka mbolea kwenye engo moja ya shimo na mbegu ukaipanda kwenye engo ya pili ya shimo.
Sasa hasara ya kupanda kwa kutumia dume ni nini? Mbegu, unajua hapa tunaacha nafasi. Shamba lako unajua kabisa inaingia mifuko mingapi. Kama unapanda kwa kutumia dume, tafasiri yake ni kwamba uwiano wa mbegu shambani unakuwa sio mzuri, kwa sababu dume si ile jembe linapita, kuna pengine utaangusha mbegu nne, si ndio? Kutoka hapa mpaka hapa, hapa katikati unaweza ukaparuka, si ndio jamani?
Eh.
Halafu hapa zikaanguka tatu, si ndio eh?
Eh.
Halafu hapa tena ikaja moja. Kwa hiyo huyu na huyu wanabanana, wanagombania chakula.
Eh.
Lakini kwa kukatia hivi, manake nafasi inatumika vizuri. Kila mmea mmoja unakuwa umekaa sehemu ambayo unajitosheleza, hakuna kugombania chakula. Kwa hiyo kama tukisema ni kilo 2 kwenye robo eka inatosha vizuri. Lakini kwa dume unaweza kujikuta kilo 2 unaipanda kwenye nusu eka. Kwa sababu gani? Ule mtawanyiko wa mbegu unakuwa sio mzuri. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kila kitu kina faida yake. Faida moja ya kupanda kwa kutumia kamba ni kwamba shamba lako linatumika vizuri. Lakini pia wakati wa kupalilia unapalilia vizuri kwa sababu njia zinakuwa zinaonekana. Ukipanda kwa kutumia dume hakuna sehemu ya kupita. Kwa hiyo hata wakati wa kupalilia utakuwa unarukaruka. Wakati mwingine unaogopa kwamba utakanyaga mmea. Si ndio jamani? Utakuwa unapalilia, mara unarukia huku unapalilia, yaani unatoka shambani unachapa kiuno, mwili na nini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Si ndio jamani? Kwa hiyo hii njia tunapenda tuitumie hata kwenye mashamba makubwa. Yaani mashamba makubwa zaidi kuna mashine za planta nadhani mnazifahamu. Zile za kusukuma, si mnazifahamu? Zile pia wameshazikalkulate, yani inakuwa inadondosha sentimita 30, 30, 30. Kwa hiyo shamba lako linakuwa vizuri kabisa. Lakini pia ukipanda kwa staili hii, ukiamua kuweka zao lako lingine fupi humu katikati kama ni maharage, unaweza ukaweka. Kwa sababu mistari inakuwa inaonekana. Tumeelewana jamani? Yes na yes na zimenyoka.
Kwa hiyo unaweza ukapanda nani maharage.
Si ndio? Yes, unaweza ukapanda sasa maharage yako humu katikati.
Ah.
Si ndio jamani?
Sawa.
Ehe, baada ya kuongea hayo, sisi hatuna muda, naomba niwape zawadi sasa wale wengine ambao zawadi kwa moja kwa moja. Hii ni mbegu yetu ya Simba mpya. Mtapanda kwenye mashamba. Unakapanda pembeni ili baadaye uje uone, je, inafanya vizuri? Si ndio jamani?
Mmoja amekosa wala. Yule jamaa mrefu.
Kwa hiyo tunataka tuelekezane jinsi ya kupanda kitaalamu. Sawa jamani? Tuvune mavuno shamba dogo mavuno mengi. Si ndio jamani? Shamba dogo mavuno ndio kitu ambacho tunataka. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo kiongozi, wewe usituangushe. Hili shamba tunaomba haka ni kaeneo kadogo. Kwa dume tunajua ni masaa kadhaa, lakini kwa hii ya kukata hivi itakuchukua muda.